Uwe umehakiki kwamba uko sahihi, lakini mbili, iwe haumfanyii mtu yoyote mabaya. Unaweza ukatengwa kwa muda, lakini Mungu atakuja kukufunika na kujionyesha kwamba alikuwa pamoja na wewe, alikiona kila ulichokifanya. Kusema haya, mimi mzee Mwateba aliyelala hapa sijawahi kukutana naye, yani hivi ndo mara ya kwanza nakuja hapa lakini wale vijana wa Promova walipokuja hapa, msimamo aliouzungumzia ambao unaonekana tangu mwaka 83 umekuwa ukimtenga peke yake peke yake. Niliona pamoja na kuwa peke yake peke yake, lakini haachi kutenda mema, haachi kuendelea na Mungu, bado anaendelea na imani. Nikasema baada, mimi nilipanga kumuona kuja kabla ya haya yote, lakini kwa yale ambayo mimi pia Mungu ameruhusu kwenye maisha yangu yakafanya nisifike huku. Lakini niliposikia haya nikasema hiyo iwavyo, ni vizuri sana nifike hapo ili nimtie moyo mtu mwingine yoyote ya kwamba usiogope kuwa peke yako, kikubwa tu ujue uko sahihi. Unaweza ukatengwa na watu ni kwa muda tu, lakini hawa hawa wanaokutenga likija kufanikiwa jambo fulani zuri, watakuja kwa pamoja na wewe. Msimamo sio uadui. Mambo yanabadilishwa kwa mtu mmoja kuwa na msimamo, lakini mkifika mahala wote mnafuatana tu kama kumbi kumbi. Ndio maana wakati fulani jamii huwa inakwama. Ukifika mahala ukaona aidha ni dini au ni jamii imepotoka kwa jambo fulani, usiogope kusimama peke yako. Baada ya muda hiyo jamii itagundua ya kwamba haukupotea. Mzee Mwateba amesimama peke yake kwa siku nyingi, lakini bila shaka kundi hili linaonyesha kwamba hakupotea. Watu hawa wanaonyesha kuwa hakupotea. Amekuwa mwaminifu mpaka kufa, amekuwa mwaminifu mpaka siku ya mwisho ya uhai wake. Hata kama hakupata heshima kivile, lakini kwa kundi hili kiasi linaonyesha mbingu zilikuwa zinajua moyo wake, mbingu zilikuwa zinajua moyo wake, mbingu zilikuwa zinajua tabu yake. Kwa taarifa yako, mimi nilikuwa Dar es Salaam, niliposikia taarifa kupitia hawa Promova, nikasema iwe iwavyo, ni vema na mimi niende pale ili nikawakilisha kwamba mbingu ziliuona moyo wa mzee Mwateba bila kujalisha alikuwa peke kwa miaka mingapi, alizongwa na hatari kwa miaka mingapi, ilitegemewa angeaibika kwa kiasi gani. Lakini naamini sote ni mashahidi kwamba mzee Mwateba hajaaibika mpaka hapa amelala, hajaaibika. Usiogope kuwa na msimamo
Wengine alikuwa na hapo wanavingirika chini, wanavingirika, wanaanguka, wanakesha kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
wako. Kikubwa tu uwe umehakiki kwamba uko sahihi, lakini mbili, iwe haumfanyii mtu yoyote mabaya. Unaweza ukatengwa kwa muda, lakini Mungu atakuja kukufunika na kujionyesha kwamba alikuwa pamoja na wewe, alikiona kila ulichokifanya. Kusema haya, mimi mzee Mwateba aliyelala hapa sijawahi kukutana naye, yani hivi ndo mara ya kwanza nakuja hapa lakini wale vijana wa Promova walipokuja hapa, msimamo aliouzungumzia ambao unaonekana tangu mwaka 83 umekuwa ukimtenga peke yake peke yake. Niliona pamoja na kuwa peke yake peke yake, Lakini haachi kutenda mema, haachi kuendelea na Mungu, bado anaendelea na imani. Nikasema baada, mimi nilipanga kumuona kuja kabla ya haya yote, lakini kwa yale ambayo mimi pia Mungu ameruhusu kwenye maisha yangu yakafanya nisifike huku. Lakini niliposikia haya nikasema iwe iwavyo, ni vizuri sana nifike hapo ili nimtie moyo mtu mwingine yoyote ya kwamba usiogope kuwa peke yako, kikubwa tu ujue uko sahihi. Unaweza ukatengwa na watu ni kwa muda tu, lakini hawa hawa wanaokutenga likija kufanikiwa jambo fulani zuri, watakuja kwa pamoja na wewe. Msimamo sio uadui. Mambo yanabadilishwa kwa mtu mmoja kuwa na msimamo, lakini mkifika mahala wote mnafuatana tu kama kumbi kumbi. Ndio maana wakati fulani jamii huwa inakwama. Ukifika mahala ukaona aidha ni dini au ni jamii imepotoka kwa jambo fulani, usiogope kusimama peke yako. Baada ya muda hiyo jamii itagundua ya kwamba haukupotea. Mzee Mwateba amesimama peke yake kwa siku nyingi, lakini bila shaka kundi hili linaonyesha kwamba hakupotea. Watu hawa wanaonyesha kuwa hakupotea. Amekuwa mwaminifu mpaka kufa. Amekuwa mwaminifu mpaka siku ya mwisho ya uhai wake. Hata kama hakupata heshima kivile, lakini kwa kundi hili kiasi linaonyesha mbingu zilikuwa zinajua moyo wake. Mbingu zilikuwa zinajua moyo wake. Mbingu zilikuwa zinajua tabu yake. Kwa taarifa yako, mimi nilikuwa Dar es Salaam. Niliposikia taarifa kupitia hawa promova, nikasema iwe iwavyo, ni vema na mimi niende pale ili nikawakilisha kwamba mbingu ziliuona moyo wa mzee Mwateba bila kujalisha alikuwa peke kwa miaka mingapi, alizongwa na hatari kwa miaka mingapi, ilitegemewa angeaibika kwa kiasi gani. Lakini naamini sote ni mashahidi kwamba mzee Mwateba hajaaibika mpaka hapa amelala, hajaaibika. Usiogope kuwa na msimamo sahihi, hata kama utakuwa peke yako kwa miaka 10, 20, 30, mbingu zitakuja kukutambulisha siku moja. Yesu mbinguni awe pamoja nanyi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi naitwa bila shaka,
Ubarikiwe baba yangu.
asante sana. Asante. Ila mimi mkiniletea pesa nyingi nitakuwa na hapo wafiwa, kwa sababu kwa sehemu kubwa ndio tuliokuja kuwafariji. Bila shaka ni mfiwa, si ndio? Mimi nyingi mkiniletea nitakuwa na hapo wafiwa. Asante sana. Karibu. Tembea nikilemewa dhambi uniponya. Usifiwe. Asifiwe. Hata nilipozi mali Pa msalaba palinipa sana, sitasahau, sitasahau kamwe walio sasa ile shoti ya umeme inavyo acha juu ya mtu anayegusa waya wa umeme, kufumba na kufumbua. Mimi sio tena zake. Kwa msalaba wa Yesu imekuwa rahisi na vyepesi, na hicho ndicho chanzo cha kufurahi kwangu. Hapo ndipo mzigo ulipo kufurahi kwangu, hapo ndipo mzigo ulipo. Hicho ndicho chanzo cha kufurahi kwangu, hapo ndipo mzigo ulipo. Usifiwe, usifiwe. Haleluya, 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 Baba, haleluya. Chini yote, haleluya. Asifiwe, usifiwe, sifiwe, sifiwe Yehova. Haleluya, haleluya. Cha kuingia mbinguni kisicho shakani. Oh, Bwana moja, Bwana moja ikwenda zirasheki akituma kuingia hamama ikalango akaulizwa cheti cha kuonyesha baba akafutwa huzunishayo mkionacho kuwaka kama muzika asiku harusi. Usifiwe msalaba, isifiwe kaburi la Yesu. Ninalozidi yote, asifiwe. Ubavuni mwa Yesu chemchemi ya uzima itakasayo ukitahiri wingi damuni mwa Mwokozi utafutiwa kwa milele. Haleluya. Okara. Usifiwe, usifiwe, usifiwe kaburi la imani. Haleluya, haleluya, haleluya. Usifiwe, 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 asifiwe.
Ongeza makofi kwa ajili.